Kama mnavyofahamu, siku ya tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2020, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Brigadier Generali Marco Elisha Gaguti alitupa kazi ya kufanya ufuatiliaji wa ubadhirifu wa fedha za halmashauri ya wilaya ya Biharamulo kupitia mfumo wa ukusanyaji mapato ya ndani wa POS, yani point of sale. Na wakati anatupa kazi hiyo alituambia kwamba kulikuwa na ubadhirifu wa zaidi ya milioni 600. Na baada ya kutupa kazi hiyo mwaka jana mwezi wa 6 tulianza uchunguzi, na bahati njema katika uchunguzi wetu tuliweza kuthibitisha kwamba au kubaini kuwa kiasi halisi cha fedha ambacho kilikuwa kimefujwa au kimeibiwa na baadhi ya watumishi waliokuwa wamepewa dhamana ya kukusanya mapato ilikuwa ni shilingi milioni 600, zaidi ya milioni 645. Na mapema tukaanza uchunguzi. Katika uchunguzi wetu, hata hivyo, tumeweza kufanikisha kurejeshwa kwa fedha jumla shilingi milioni 117 ambazo tayari tumeziingiza katika akaunti ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Biharamulo. Sanjari na kuziingiza fedha hizo katika akaunti hiyo, pia tumeweza kufanya chunguzi 11 ambazo zimekamilika, na leo hii tutawafikisha mahakamani katika mahakama ya wilaya ya Biharamulo watuhumiwa 11 ambao walikuwa wameiba au wamefanya ubadhirifu wa zaidi ya fedha kiasi cha shilingi milioni 418. Wako watu 11 ambao leo tutawafikisha mahakamani. Kwa ukiangalia katika ile milioni 645, milioni 418 tuwafikisha mahakamani, 117 tayari tumesharejesha katika akaunti ya halmashauri ya wilaya. Baadhi ya watu wameamua kurejesha zile fedha walizokuwa wamechukua, lakini bado pia kuna chunguzi zingine kama 9 zinazoendelea ambazo zinahusu kiasi cha shilingi milioni 109 ambacho bado tunaendelea kufanya uchunguzi, na tutakapokamilisha pia tutawafikisha mahakamani. Na tunaotarajia kuwafikisha mahakamani leo hawa watu 11 ni hawa wafuatao. Wa kwanza ni Bwana Shaim Balielemwa Swedi ambaye ni afisa mtendaji wa kijiji cha Ngararambe ambaye yeye anatuhumiwa kwa kuiba kiasi cha shilingi milioni 9,238,100 mali ya halmashauri ya wilaya Biharamulo, ambaye leo ni mmoja kati ya watu ambao tutafikisha mahakamani. Wa pili ni Joyce Deoditi Nkuba ambaye anatuhumiwa kwa kuiba au kufanya ubadhirifu wa kiasi cha shilingi milioni 3,474,400 ambaye yeye ni afisa kilimo kata ya Kaniha. Mwingine ni Allen Luiza ambaye ni afisa mtendaji wa kata ya Lusahunga ambaye yeye anatuhumiwa kufanya ubadhirifu wa kiasi cha shilingi milioni 60,397,600. Mwingine wa nne ni Teresia Nikodem, yeye huyu ni mhudumu wa afya katika hospitali ya wilaya ya Biharamulo na yeye anatuhumiwa kwa kufanya ubadhirifu wa jumla ya shilingi milioni 32,504,250. Watano ni Godlena Mtimba Karantini, yeye ni afisa afya Biharamulo mjini na yeye tunamfikisha mahakamani kwa kufanya ubadhirifu wa jumla ya fedha taslimu shilingi milioni 17,979,920. Mwingine ambaye tunamfikisha leo mahakamani ni Bwana Salanga Mahendeka, huyu ni mhasibu wa mapato wa halmashauri ya wilaya Biharamulo na yeye tunamfikisha kwa ubadhirifu wa kiasi cha shilingi milioni 33,026,500. Mwingine ni James Nzihekele Ndibwile ambaye yeye ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kasato, yeye tunamfikisha mahakamani kwa kufanya ubadhirifu wa jumla ya shilingi milioni 23,554,300 mali ya halmashauri ya wilaya Biharamulo. Wa nane ni Levocatus Kihama Mwesiga na Allen Luiza. Hawa wawili wao walishirikiana na kufanya ufujaji wa shilingi milioni 39,961,500. Na Bwana Levocatus Kihama Mwesiga yeye ni mtendaji wa mjini na Allen Luiza yeye ni mtendaji wa kijiji cha kata ya Rusahunga. Mwingine ambaye tunamfikisha mahakamani leo ni Jeremia Kasaizi, huyu ni afisa mtendaji wa kata ya Nyakanazi. Yeye tunamfikisha mahakamani kwa kufanya ubadhirifu wa jumla kiasi cha fedha shilingi milioni 83,195,500 mali ya halmashauri ya wilaya ya Biharamulo.
Mwingine wa 10 ni Christian Magorwa, huyu ni afisa mtendaji wa kata ya Nyakanazi pia. Yeye tunamfikisha mahakamani kwa kufanya ubadhirifu wa jumla kiasi cha fedha shilingi milioni 95,319,700 mali ya halmashauri ya wilaya ya Biharamulo. Na wa mwisho ni Gilimai Gilbert Msengi ambaye ni afisa mtendaji wa kata ya Nyakanazi pia, anayetuhumiwa kuiba kufanya ufujaji wa jumla ya fedha taslimu shilingi milioni 19,741,500. Sasa watuhumiwa wote kwa pamoja wamefanya ubadhirifu wa jumla kiasi cha fedha cha shilingi milioni 418,483,270 mali ya halmashauri ya wilaya ya Biharamulo.